Mungu anaweza yote. Na mimi wacha nikutangazie jambo lolote unaliona kwako limeshindikana, wapi, hospitali, umeteseka, umehangaika, nataka nikupandishe kiwango cha imani. Anasemaje hiyo andiko? Marko 9:23 anasemaje? Anasemaje?
Anasema Yesu akamwambia ukiweza yote.
Yesu akamwambia ukiweza yote afanyeje? Yanawezekana. Ehe. Kwake, kwake, kwake.
Aaminie. Aaminie.
Rudia tena mstari.
Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie.
Yesu akamwambia ukiweza yote yanawezekana kwake aminiye.
Amina.
Manake mtu akiamini kuna matokeo ya yeye kuweza. Kiwango chake kinapopanda imani, nataka nikwambie yote ambao wanadamu wengine ambao yamewashindwa, wewe unaweza. Yesu akamwambia na yanawezekana yote kwake yeye aaminie. Ndio maana nakwambia leo hii kuna vitu ambavyo vimekusumbua, vimekushinda, yani umevishinda, umevishindwa, lakini Mungu atakupa nguvu ya kushinda. Wacha nitangaze hiyo, upokee roho ya kushinda. Yote yanawezekana kwa yeye awe aaminie. Na wewe nenda kaweze kwa jina la Yesu. Kaweze juu ya nyumba yako, kaweze juu ya kazi yako, kaweze kila mahali. Sema amina kwa jina la Yesu. Oh, mimi siwezi. Oh, wewe huwezi. Hutafika popote. Na wewe unasemaje sasa? Mtu anakuja, huwezi. Huwezi kufanikiwa. Huwezi kufika popote. Usianze kulia. Yuko aliyekuumba mbinguni. Yeye unapomwamini unaweza kufanya mambo yote kwa sababu umemwamini. Maanake unapoamini matokeo yatakufanya wewe uweze yote. Walioshinda wengine wewe utaweza. Nataka kupandisha kiwango cha imani mahali ulipokuwa umekaa. Wakati unapandisha kiwango cha imani na Mungu anakunyanyua. Alo, mama huyu ainuliwe tu huyu. Dada huyu ainuliwe tu huyu. Kijana huyu ainuliwe tu. Mengine anahitaji kuamini. Usio na mashaka, usio na wasiwasi. Na nazungumzia kuamini, si tuliosimama hapa. Tunaponena hapa ni neno la Bwana. Watu wanaposhuhudia hapa ni Mungu anafanya. Haupaswi mpaka upapase papase kama Bartimayo hivi namna hii. Haihitajiki hivi, inahitajika tu uamini. Wakati utaamini Mungu na mtumishi wake, utaona matokeo juu yako. Haijalishi kubwa namna gani, utaona matokeo. Haijalishi ishindikana namna gani, utaona matokeo. Kwa sababu unamwamini Mungu, unaamini Mungu na mtumishi wake. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Soma hapo Marko.
Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi wa 41.
Anasemaje hapo?
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo.
Wakauacha mkutano.
Kuna watu wanaenda kuvuka ng'ambo. Kuna watu wanaenda kuvuka ng'ambo.
Amina.
Na tuvuke mpaka ng'ambo ya pili. Na mimi wacha nitangaze leo, popote ambapo ulizuiliwa wakasema hutavuka kwenda hatua hii, ng'ambo hii, wacha nikutangazie kwa jina la Yesu, na tuvuke ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Uvuke kwenye hicho kitanzi, uvuke kwenye hicho kifungo, uvuke kwenye mnyororo, uvuke kwenye hiyo kamba, uvuke kwenye ugonjwa, uvuke kwenye hilo jaribu, na tuvuke ng'ambo ya pili. Na muona huyo ameshaanza kuvuka. Nasema na tuvuke kwenye huo ukuta waliokutegea, wakaweka ukuta akasema hataenda ng'ambo ya pili, lakini na tuvuke kwa neno la Bwana, na tuvuke kwa neno la Bwana, na tuvuke ng'ambo ya pili. Kulipokuwepo jioni na leo ni jioni, tunaenda ng'ambo ya pili. Wacha nitangaze leo mwanangu uliyekuja leo, tuvuke ng'ambo ya pili. Utazuiliwa na nani? Tuvuke kama Bwana ishivyo na kuvusha, na kuvusha. Hutaangamia hapo, hutaangamia hapo, hutakaa hapo, hutazuiliwa hapo, na tuvuke ng'ambo ya pili. Nasema hawatakuzuia hapo, hawatakutegea ukuta huo, hawatakufungia hapo, hawatakuweka kwenye bonde hapo. Kuna watu walitangaziwa ujue, wameshachimbiwa mashimo, wameshawekwa hapo, wengine wamewekea ukuta ulimwengu wa roho, wamewekea mipaka Mwisho hapa, huko kurudi huko, utakuwa unamiliki hivi, utakuwa unamiliki mwisho 100,000, mwisho 50, mwisho 500,000, huko usivuke tena huko, mwisho hapa. Nazungumza na mtu mmoja hapa anayeamini leo, hutakuwa unazuiliwa na mipaka ya wachawi. Nasema na tuvuke kwenye na tuvuke hapo ng'ambo, twende ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Na tuvuke, natangaza tuvuke, natangaza tuvuke, natangaza tuvuke, natangaza tuvuke, natangaza tuvuke. Anavuka huyo, natangaza vuke, natangaza vuke, natangaza vuke, natangaza vuke, natangaza vuke, natangaza vuke, natangaza vuke. Naona kuna watu wanavuka, hawatakaa kiwango kile kile, wanaenda ng'ambo ya pili. Hawatakaa pale pale, wanaenda ng'ambo ya pili. Wataka usitake, neno la Bwana hili linasema juu yako, linasema juu ya maadui zako, linasema juu ya washirikina waliokufunga. Hatavuka ng'ambo ya pili. Leo unavuka mwanangu huyu, namuona navuka, namuona navuka, anavuka, anaenda kwenye biashara yake, anavuka, anaenda kwenye kiwango cha nguvu ya Mungu, anavuka, anaenda kwenye kiwango cha upako, anavuka, anaenda kwenye kiwango cha nguvu, anavuka, anaenda kwenye kiwango cha neema kubwa, anavuka, anaenda kwenye kiwango cha ushindi, anavuka, anaenda kiwango kingine. Anasema mimi napokea kwa jina la Yesu. Yesu anaambia na tuvuke ng'ambo ya pili. Walipovuka linatokea,
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo,
wakaacha mkutano, walimchukua vile vile alivyo katika chombo.
na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye.
Na wewe mchukue vile vile Yesu mzima mzima, usimchukue nusu nusu, mchukue mzima mzima. Sema amina. Hiyo inaitwa imani. Wakamchukua vile alivyo kwenye chombo.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo kikaanza kujaa maji. Mawimbi yakapiga chombo. Haijalishi wamekupigaje, leo ongeza kiwango cha imani, utaona matokeo. Haijalishi wamekupiga, wanataka uzame, hutazama leo. Sema amina. Mwambie lako tumembeba Yesu. Hata kama unaona mawimbi tu, utaona matokeo. Chombo kianza kujaa maji.
Naye mwenyewe alikuwako katika
Naye mwenyewe alikuwepo katika nini?
sheti, amelala juu ya mto.
Sheti. Amelala. Tunazama. Yeye kalala juu ya mto. Jamaa, Yesu alilalia mto, mnasikia hapo? Amelala juu ya nini?
Wakamwamsha wakamwambia,
Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia.
Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Huyu jamaa huyu, piga makofi aliyesema si kitu kwako, si tunaangamia hapa mjue.
Akaamka akaukemea upepo,
Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza.
akaiambia bahari, nyamaza utulie.
Mimi napenda injili ya Bwana Yesu. Akaiambiaje?
Nyamaza utulie.
Nyamaza, ole wako, nyamaza. Na mwenye mamlaka akasema nyamaza na nyamaza na Hii inaitwa imani kuu.
Utulie. Utulie. Utulie.
Yaani kuna vitu sio mpaka ulia upige mayowe. Kuna wakati unasema hivi, imani yako inakutuma tu, nyamaza, tulia. Mimi mtumishi wa Bwana. Nyamaza, tulia. Acha kuniumbisha yumbisha. Nyamaza, tulia. Inaitwa imani. Ya, ndio wanasemaje?
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Akawa, mbona mmekuwa woga?
Hamna imani bado?
Hamna imani bado?
Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Wakaingia na hofu kuu, wakaambia, ni nani huyu basi hata upepo unamtii?